Eti kaka, mimi naonekana kuwa muuaji kweli?
Hapana mdogo wangu. Kuna nini kwani?
Wamenipandikizia kesi huko eti nimeua askari.
Umeua askari?
Eti kwa unavyonijua mimi mdogo wako, naweza nikaua askari tena wawili kaka, wawili. Yeah. Ah.
Bwana vipi mzee?
Twende tukaongee nje.
Acha mimi niende.
Unaenda wapi sasa?
Naenda ninapopajua mimi.
No, please.
Kaka, mwache huyo aende.
Embo kaa kimya bwana. Wewe unajua ni nani huyo?
Huyu komando kipenzi huyo anapiga kama nini, anagonga huyo dada. Ii.
Please. Baki hapa. Mimi nimeahidi nitakulinda.
Siwezi kuendelea kubaki hapa ili hali mdogo wangu yuko kwenye matatizo.
Usiwe na hisia mbaya. Mimi nafikiri atakuwa salama huko alipo.
Hizi sio hisia, ni uhalisia. Mdogo wangu hayuko kwenye sehemu salama.
Kaka, mwache aende, mimi na msala wangu nataka nikuhadisie. Ah. Ish. Wai, wai kaka, nisikilize, wai. Ah. Huyu kaka huyu. Ah.
Nguo yake ndo hii mganga. Yaani nataka Danti aumie kama ambavyo mimi nimeumia.
Nikaokote mbigili paipo, nikaokote mbigili paipo, nikaokote mbigili paipo, nikaokote mbigili paipo. Nishaona huyu mpenzi wako inaonekana upo kwenye penzi zito sana, kiasi kwamba amekusahau mpaka wewe.
Nini?
Kuna mwanamke anamchanganya mno.
Ehe, nataka na huyo mwanamke nimkomeshe.
Hapana, huwezi kumkomesha.
Kwa nini shindikane mganga? Ana nini?
Huyu mwanamke ni jamii ya nguva, hivyo hizi nguvu zetu za uganga haziwezi kufanya kazi.
Nguva?
Ndiyo,
Vipi?
Nimekosa msaada.
Msaada gani unahitaji?
Nahitaji ndege yoyote anayeruka anisaidie kumtafuta mdogo wangu Zunati. Naona kabisa yuko kwenye shida.
Hata njiwa?
Yoyote yule anayeruka.
Sawa, basi nisubiri hapa chapo nikatafute. Nisubiri ndani kwa usalama zaidi. Alafu mimi nakuja chapo. Sawa.
Mungu wangu, please, naomba unisamehe, mimi sijafanya kosa lolote. Haki ya Mungu tena.
Kwa hiyo tunafanyaje? Mimi nataka wote wateseke.
Mimi siwezi kukusaidia, ila unaweza kujisaidia mwenyewe.
Kivipi?
Mimi naweza kukutajia vitu ambavyo vinaweza kumzuru huyo nguva, kisha wewe utajua namna gani unaweza kuvipata.
Sawa.
Kuna maua yanapatikana chini ya bahari, harufu yake humlewesha na kumfanya apoteze kumbukumbu kwa muda.
Hayo yatakuwa ni ngumu kuyapata.
Lakini pia kuna filimbi ambayo inawachanganya viumbe tofauti na binadamu. Sijui kama itafanya kazi kwa nguva, ila labda nikupe uende ukajaribu.
Sawa, nipatie.
Hii filimbi inamaliza nguvu za viumbe wabaya na kufanya wawe dhaifu. Sijajua kama itafanya kazi kwa nguva, ila kama utamuona nenda kajaribu kupiga.
Sawa.
Maji yananiita pole pole, Giza chini ya uso wa mawimbi, jina langu halisemi kwa midomo.
Anti, maisha yetu ndio yataishia hapa?
Hapana, hawezi kuishia hapa.
Anti, hata kama mimi nitakufa, hakikisha utamlinda Anti Rafiki.
Wenela, maneno gani sasa unaongea?
Wanacheza juu yangu, nyota zinapo.
Anti Rafiki, upo salama?
Niko salama.
Wanataka kutuua.
Hatutakufa. Hawataweza kutuua.
Tunafanyaje sasa?
Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti kivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Meli zilizokata tamaa hulala hapa.
Wa Skoba, vipi mzee?
Oa, huyo ndo yule manzi wangu, ila analeta kiwingu.
Unazidi kuharibu mzee. Tajiri tayari kashaingiza hela. Hataki kufeli mwanangu.
Da, kweli. Sasa boa alishaingia ruba, tunafanyaje?
Oya, hakuna namna zaidi ya kuwaua. Tukiwacha wanaweza katuletea zeshen tusitumie pesa zetu vizuri.
Sahihi, tuwamalize.
Fresh.
Msaada unakuja.
Anti Rafiki, ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa natafuta msaada. Hii ni njia ambayo watu wanaitumia kuwasiliana na viumbe hai ambao wako karibu yetu. Wameniahidi kuwa wanakuja kunisaidia. Kikubwa nyie mlale chini na msiamke. Msiamke mpaka nitakapoamsha mimi mwenyewe. Sawa?
Shem, kama nilivyokuambia, mimi siwezi kukubali. Hapa nipo njiani naelekea nyumbani kwake. Yaani nitakachoenda kumfanya, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Mimi siwezi kukuzuia kwa lolote Shemu. Wewe kama unaenda nenda, ila kama ningekuwa karibu basi ningekusindikiza, ila ndio hivyo tena, niko mbali sana nje ya daa huko.
Basi sawa, mimi nitakujuza kitakachotokea.
Sawa, hakuna shida Shemu.
Wewe nani?
Fungua mlango.
Wewe Anita?
Ndiyo.
Na bora shemu umekuja. Eti mimi ukiniangalia nafanania na muuaji? Eh?
Dante nimemkuta.
Hapana, kaondoka.
Nipishe nipite.
Upite uende wapi sasa?
Kwani huko ndani kuna nini?
Uko ndani kuna mgeni wa kaka.
Okay, huyo huyo ndo ninayemhitaji.
Unamhitaji kivipi sasa? Mimi sijapewa kibali cha kukuruhusu uende kwa nane naye. Kama vipi msubirie kaka mwenyewe aje akupe ruksa.
Na mimi pia sihitaji ruhusa ya mtu yoyote yule. Nataka niingie huko ndani nikaonane na huyo malaya.
Ah, sasa huko shemu unafika mbali sasa.
Nipishe nipite nimesema.
Ana mambo yake ya kisikisi bana. Mimi sitaki. Unataka uingie huko ndani ukabutuliwa alafu mimi ndo niwe shahidi. Kama vipi msubirie kaka mwenyewe aje, mimi niondoke zangu mbali. Niwaachie msala wenu.
Utaki? Basi sawa.
Wewe vipi?
Haya, swalini swala zenu za mwisho.
Nyie ndo msali sala zenu za mwisho.